Namna hivi basi ndio ambapo tumefunga playlist yetu nambari 2 na tunaingia katika plot ya tatu inayotuambia One Rhythm, One Voice, Reggae and Generation Today. Ndio. Freedom is a must. Nothing, no doubt about that. Tunaanza na sema nasema a legacy survives when the next generation chooses to carry it forward. Urithi huendelea kuishi pale kizazi kinachofuata, kizazi kijacho kinapoamua kubeba na kuendeleza. Hii ni plot ya mwisho Dondoo na Reggae, na kama bado unanisikiliza na ni live, ina maana ni kupitia online radio box ama MyTuner Radio, Get Me Radio ama TuneIn, na huko unakuwa umenipata kama Mubelwa Bandio. Na niseme tu kwamba kama unakuwa umeshindwa kuisikia sauti muda huu, basi usijali, unaweza kutusikiliza pale kwenye SoundCloud, tafuta Kwanza Production, na unaweza kutufollow pia kwenye social media zetu. Chini ya Meta unanipata kama Mutwiba ama Kwanza Production ama Kwanza Radio Online. LinkedIn nitafute kama Mubelwa Bandio. Vivyo hivyo kwa producer wangu Lucy John Bosco Kifaru. I am Lucy John Bosco kwenye Instagram, lakini pia unaweza kumpata kama Lucy Johnny kwenye Facebook na Lucy John Bosco kwenye LinkedIn. Tumetoka Jamaica, tumefika Afrika, tumezungumzia historia, tukazungumzia uhuru, haki, lakini sasa nataka tuzungumzie kuhusiana na kesho. Je, reggae bado ina nafasi katika kizazi cha leo? Katika dunia ya TikTok na Instagram na Afrobeat na amapiano, hip hop na muziki unabadilika kila siku. Je, vijana bado wanaisikiliza reggae? Na kama wanaisikiliza, wanasikia nini ndani yake? Kila kizazi kina maswali yake, changamoto zake, na kunakuwa kuna lugha yake. Ujumbe wa reggae leo unaweza kubadilika bila kupoteza mizizi yake. Wanasema kila zama na kitabu chake, si ndio? Leo vijana wanazungumzia mambo kama nini? Masuala ya mental health, wanazungumzia masuala ya climate change, wanazungumzia masuala ya equality, wanazungumzia social justice, identity, peace, youth empowerment and love na mengine mengi. Na yote haya yanaweza kuwa sehemu ya muziki wa reggae, na sio tu yanaweza kuwa, lakini pia yamekuwa sehemu ya muziki wa reggae. Reggae ni aina ya muziki unaotukumbusha kwamba tunaweza kuwa tofauti, lakini bado tukawa na kitu kinachotuunganisha. Wanasema reggae ni kama jinsi, eh? Mitindo inabadilika, wenyewe unabaki pale pale, bado ni kitu kile kile. Inaweza kubadilika muonekano kidogo. Jamaica ina historia yake, Afrika nayo ina yake, lakini kuna sehemu ambazo historia hizo zinakutana kwenye muziki wa reggae, kwenye utamaduni, harakati za kutafuta heshima, kwenye kiu ya amani na kwenye hamu ya kuona kizazi kijacho kinaishi katika dunia yenye haki zaidi. Playlist yetu ya tatu imetawaliwa na Takana Zion, the new voice of African roots reggae. The roots may be old, but every generation can grow a new branch. Ninachosema hapa ni kwamba mizizi inaweza kuwa ya zamani sana, lakini kila kizazi kinaweza kukuza tawi jipya. Na hii ni playlist yetu ya tatu na ya mwisho katika Dondoo na Reggae siku ya leo. Na kama ungependa kuchagua playlist yako, basi unaweza kuniandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama nilivyosema, ama kumwandikia producer wangu Lucy John Bosco Kifaru. Wewe nitafute Lucy John Bosco Kifaru, ama nitafute mimi Mubelwa Bandio, iwe kwenye Instagram, Facebook, 3X ama katika LinkedIn, huko utatupata. Na hapo tunapokutana katika New Voice na katika Africa Roots Reggae tunakutana na jina ambalo sasa limekuwa likitajwa sana katika kizazi kipya cha Roots Reggae barani Afrika. Nazungumzia Takana Zion. Jina lake halisi ni Mohamed Mouctar Soumah, msanii kutoka Guinea ambaye amejijengea nafasi katika mahadhi ya Roots Reggae. Sauti yake imebeba mizizi ya reggae, ujumbe wa kiroho, jamii, uongozi na maisha ya Afrika. Kwa zaidi ya miaka 15 katika muziki, Takana ameendelea kujitambulisha kama mmoja wa sauti muhimu za reggae ya Guinea kwenye jukwaa la kimataifa. Katika safari yake ametoa albamu zilizobeba uzito mkubwa kama Zion Prophet and Rasta Government. Mafanikio hayo yalimsaidia kutoa tuzo ya Best African Artist of the Year kwenye tuzo za Victoire du Reggae. Hizi ni tuzo za kila mwaka za muziki wa reggae zinazopangwa na tovuti ya reggae.fr. Tuzo hizi zilianzishwa ili kuwapongeza wasanii bora wa reggae na dancehall na kutumika kama njia ya kupinga kupuuzwa kwa muziki huu kwenye tuzo rasmi za kitaifa za Ufaransa. Na leo kwenye Dondoo na Reggae tunamaliza safari yetu ya playlist yetu ya tatu kwa kumsikiliza Takana Zion. Kibao kinaitwa Give Thanks to Jah. Mohamed Moctar Soumah anafahamika hivyo. Takana.
Give thanks to Jah. He make me humble and strong like a lion. I know. Give thanks to Jah.
Yes, Give Thanks to Jah ndio wimbo ambao ametufungulia nao Takana Zion. Anafanya vizuri kutoka Guinea kama ambavyo nimekuambia. Sasa ni kama sauti mpya katika muziki wa reggae. Tumekwambia kwamba na albamu nyingine ambayo pia ilikuwa na ujumbe mzito sana. Albamu inaitwa Rasta Government na anakuchezea wimbo ambao ulibeba jina la albamu hiyo, Rasta Government.
Hii ni Kwanza Radio.
Yeah, wanasema kabla ya kujaribu alifanya rap na danso, akaja akaingia kwenye roots reggae.
Set the royal sons and daughters free. Whoa, whoa. That the dread government shall rule the world. Set the royal sons and daughters free. Rasta government shall rule the world. New world order for humanity. They say speech is silver, silence is golden. Judge I love action more than
Kibao kinaitwa Rasta Government, wamsikiliza hapo Takana Zion. Tuende tukamaliza na hii msikilizaji, ama kutoka katika playlist yetu tatu ni muunganisho mzuri kabisa kati ya Takana kutoka Guinea, lakini pia akimshirikisha msanii mkali wa muziki wa danso na reggae kutoka Jamaica, namzungumzia Capleton. Albamu ilitoka Mei 23, wimbo ulitoka Mei 23, 2011, kutoka katika albamu hii ya Rasta Government. Lakini hapa nazungumzia ni kibao ambacho pia kimefanya vizuri, Spiritual, ambacho kinanyanyua kidogo hali, ni conscious reggae lakini ni uplifting na pia ni spiritual. Yes.
Yes, yes, the glory.
Kinaitwa Glory.
Yeah, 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 yeah.
Yes.
The glory. Yeah, yeah, the glory. I King
Hii ni Kwanza Radio.
This year the glory, glory, glory that we hail. Haile Selassie, I am Marcus and Emmanuel. If you don't love my people and me culture, go to hell. Anyway, me I go sing it and I ring it like a bell.
Go and do them locks, I'ma tell them not to trim me. Righteousness, them your people now go see me.
Anaitwa Capleton huyo.
We don't come here to lose, with glory we have to win it. And hail His Majesty, Emmanuel, yeah, yeah, me. Ah, hail him, hail him, hail him.
Takana Zion na Capleton anakuambia Glory, ndio ambavyo tunamaliza playlist yetu ya tatu hivyo. Nasema reggae crossed the oceans, connected cultures at the same time. Reggae gave different generation one rhythm to share. Tumeona namna ambavyo wasanii wa muziki wa reggae kutoka hapa Afrika wameweza kutumia sauti zao na muziki huu kuzungumzia na kupigania umoja, mshikamano, haki na uhuru wa Afrika na Waafrika wenyewe. Leo tumewasikia watatu kati ya wengi. Tumesafiri kupitia sauti za Majek Fashek, Alpha Blondy na Takana Zion, lakini tumefungua naye Innocent Galinoma kutoka Tanzania. Huyu ni nani? Phillips Lucky Dube. Lakini Afrika na hadithi nyingi sana za reggae ambazo bado tungependa kuzisikiliza, na wiki ijayo tunaweza tukarudi Tanzania, si ndio? Tunarudi Tanzania ambako tutaanza kusikia, tutachagua chaguo la msikilizaji kutoka pale kuweza kujua nini tutafanya baadaye. Tutaangalia muziki wa reggae za Afrika. Lakini sikiliza, hii ni kidogo kutoka kwake Phillips Lucky Dube. Alikuwa anataka kutoa utata. We've been talking about it. Yes, where he came from. Tumezungumza imetoka wapi. We've been talking about it. Yes, how we got it. Yes, wait a minute. It doesn't matter now. Haijalishi sasa how we started and where it came from. Tunachotambua ni kwamba FT, we have seen it going all over the world. Tumeona ikielekea kusambaa dunia nzima. We have seen it chanting down Babylon. And kwake yeye, we know where he came. It's been, and we know where he's going. Hatujali stories za kweli imeanzia Jamaica au imeanzia wapi. Sisi we're talking about serious reggae business. Yes.
Sikiliza kwa ukamilifu. Na kabla sijaondoka, basi napenda kuchukua nafasi hii kusema asante sana kwa wale wote ambao mlichukua muda wenu kunitakia heri ya kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa Agosti 10. Kwa kila ujumbe, kila salamu, kila neno la upendo na kila aliyenikumbuka, asanteni sana. Amani, upendo na vitu vingine ambavyo mmeonyesha katika kujali nitavithamini kwangu daima daima. Unatamani kuwa sehemu ya Dondoo na Reggae? Una historia ya reggae ambayo ungependa tushirikiane au ungependa kutupangia playlist maalum? Tuandikia kupitia kurasa zetu za kijamii Motwiba, Kwanza Production, Kwanza Online Radio, I am Lucy John Bosco katika Instagram, Lucy Johnny katika Facebook na Lucy John Bosco katika LinkedIn. Mimi kwenye LinkedIn unanipata kama Mubelwa Bandio. Swali na utata kuhusiana na hili ni kwamba some say it came from Jamaica, some say it came from Africa, lakini nasema hiyo haijalishi kwake kwa sababu tunajua inachofanya. Yes, watu nasema hivi sawa, some say ati imetoka Afrika na wengine wanasema imetoka wapi? From England. Na wengine wanasema reggae imetoka I don't know where. Yes, namna hiyo basi. Kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, hapa nchini Marekani. Kwa niaba ya timu yangu ya kibingwa kabisa ya Dondoo na Reggae chini ya usimamizi na uzalishaji wake Lucy John Bosco Faro, kwa sababu Dondoo na Reggae ni makutano na wewe ni sehemu ya makutano hayo, nasema mpaka Jumamosi ijayo, the rhythm may change but the connection remains. Peace out.
Hii ni Kwanza Radio.